Mchana wa leo tutakuwa na tafakari kabla tujaenda kupata chakula cha kimwili. Kumbuka moto wetu unasema nitakwenda kwa nguvu za nani? Na fungu letu kuu hakikisha unalikalili linasema lakini mtapokea akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Ina maana kazi ya makambi ya mwaka 2022 ni kututaka tutafute nguvu ya Roho Mtakatifu. Tukishaipata hiyo nguvu tuwe mashahidi wa nani? Yaani maana yake tukatangaze habari za Yesu, tukapeleke ujumbe wa malaika watatu, ujumbe unaoandaa watu kwa ajili ya umilele. Ndiyo kazi ambayo Bwana ametutuma. Panapo majira yale yale, panapo majira yale yale, ndilo somo letu la leo. Wapendwa, tunakwenda kuwaona watumishi wa Bwana, mitume wale ambao Bwana aliwakabidhi kazi. Kumbuka tayari Yesu amekufa. Yeye aliyekuwa nao walipokuwa na njaa alifanya muujiza, wakala samaki, wakala mikate. Wakati mtumbwi ukisumbuliwa ndani ya maji, Yesu alitokea akitembea juu ya maji, akatuliza dhoruba. Haleluya! Sasa amekufa, hayupo. Amewaambia msitoke hata mtakapopokea nguvu. Maandiko yanaonyesha wazi, kitabu cha Matendo sura ile ya 2 fungu la kwanza na la pili, Mungu alishusha nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Na mara baada ya nguvu ya Roho Mtakatifu kushuka, ndipo mitume wakaanza kuondoka na kutangaza habari njema na kutangaza ya kuwa Yesu amefufuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 ndiko somo letu lilipo, somo la mchana wa leo, panapo majira yale yale. Tunaenda kuangalia wanafunzi wa Yesu ambao sasa wamekuwa mitume wa Yesu, namna walivyofanya kazi, namna walivyoitikia wito wa nitakwenda. Ni kweli tuna kauli mbiu inasema nitakwenda, I will go. Ninakwenda wapi? Naenda kufanya nini? Na je, ninafahamu matokeo ya kuitikia wito huu? Je, ninafahamu changamoto za kuitikia wito wa nitakwenda? Wanafunzi wa Yesu wakaanza kufanya kazi ya kutangaza habari njema, kutangaza ya kuwa Yesu amefufuka. Kitabu cha Matendo ya Mitume 12 fungu lile la 10, fungu la kwanza mpaka la 11, neno la Bwana linasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baadhi ya watu wa kanisa. Fungu la pili, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde.
akitaka baada ya Pasaka amtoe na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo gereza likamuomba Mungu, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake, panapo majira yale yale. Natamani uweze kuelewa. Natamani tuweze kuelewa. Natamani kanisa na mtaa wa Matai, makanisa yanayounda makambi haya, tuelewe ya kwamba wito wa nitakwenda unaambatana na changamoto. Kuna milima na kuna mabonde. Ni kweli tunasema ya kuwa nitakwenda kwa nguvu za nani? Za Mungu. Na ndio maana Mungu akielewa ya kwamba haiwezekani mwanadamu kuenenda kutangaza habari zake bila nguvu zake, aliwaambia wanafunzi, msiondoke hata mtakapopokea nguvu. Wanafunzi wakaanza kazi. Shetani naye akaanza kazi. Akamkamata Yakobo kupitia mfalme Herode. Yakobo akauawa tena kwa upanga. Jambo la kushangaza, maandiko yanasema ya kwamba panapo majira yale yale baada ya Yakobo kuuawa, Wayahudi walishangilia. Kwani Yakobo alikuwa kabila gani? Yakobo alikuwa kabila gani? Yakobo alikuwa kabila gani? Wayahudi wakashangilia. Yaani maana yake ndugu zake walishangilia. Maana yake kanisa, waumini wenzake walishangilia. Yaani kuna wakati mzee wangu unapata changamoto, unashangaa Waadventista wenzako wanasema likome. Likome. Limepatikana. Wayahudi wakashangilia. Kumbuka tayari tunaishi kipindi hiki, tunaangalia kipindi cha kanisa la mitume, kanisa la mitume. Wakati mitume wanapoteswa na Herode na Yohana ameuawa kwa upanga, eti Wayahudi wakashangilia, wakafurahi. Yaani kukosa kwako mtoto, Wayahudi wanafurahi. Yaani ugumba wako unawafurahisha. Likome. Yaani wafipa wenzako wanafurahi. Yaani ukoo wako unafurahi. Yaani waumini wenzako wanafurahi kisa hujapata mtoto. Na wewe ukiwa mjinga unasema naliacha kanisa lao. Ni kwa sababu akili hazipo. Wayahudi wapo ili kupima imani. Haleluya. Wayahudi wapo ili kupima imani zetu. Haleluya. Panapo majira yale yale, wapendwa, kanisa likapitia taabu. Unaposoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume kinachouzwa na wainjilisti, utaona namna ambavyo mambo yalivyokuwa magumu. Kanisa limepitia taabu. Na ndio maana Bwana alisema msianze kazi ya uinjilisti, msiondoke kwenda kupeleka habari hizi mpaka mpokee nguvu. Bila kuwa na nguvu hamtaweza. Yakobo kauawa. Herode akasikia Wayahudi wamefurahi. Na ndipo anasema, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro, akamkamata. Yaani kuna watu ambao baada ya tatizo lako waliposhangilia, ndipo shetani naye akaongeza jaribu jingine, akaongeza tatizo jingine, akaongeza shida nyingine. Ni kwa sababu wapo walioshangilia, wapo.
Panapo majira yale yale. Wakati ambako biashara yako inayumba na watu wanashangilia. Wakati ambapo bustani yako imeharibika, umepanda nyanya, umepanda mboga mboga, ukungu ukapita. Wayahudi wakasema akome, alikuwa anapata sana, naye awe kama sisi. Yaani kuna watu hata hawajui ya kwamba mwenzako akifanikiwa na wewe umefanikiwa, kwa sababu kama akinunua gari, kuna siku hata kama siku kupeleka hospitali, kuna siku gari yake itabeba mwili wako kukutoa mochwari, kukupeleka sehemu ya kukuzika. Halo? Yaani mafanikio ya jirani ni mafanikio pia ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukafurahia jirani anapoumia, furahia jirani anapofanikiwa. Haleluya. Kanisa lile la kwanza kulikuwa na vita ndani ya taifa la Wayahudi, taifa hilo hilo ambalo Yesu alitokea, taifa hilo hilo ambalo wanafunzi wa Yesu walitokea, lakini watu wa kwao waliendelea kuchukia na kufurahishwa pale wanapoona watu wa kanisa wanateswa. Panapo majira yale yale. Natamani katika makambi haya utambue ya kwamba tupo katika kipindi ambacho vita dhidi ya nuru na giza imepamba moto. Vita kati ya Kristo na shetani imepamba moto, na anatumia wanadamu, wanakuja katika sura za kibinadamu, lakini shetani yuko ndani yao. Hivi inawezekanaje umepata tatizo alafu rafiki yako anafurahi kama hana roho mchafu? Yaani chukulia kwamba umefiwa na mme, alafu anakuja jirani, bwana afadhali bwana, manake ulikuwa unalinga na mme wako, wenyewe mkitembea hivi mnalinga, tutaona sasa utalingana nini? Kwani hayapo hayo? Na unashangaa mengine ndani ya nini? Ndani ya kanisa. Wapendwa, naomba niwaeleze ya kwamba pamoja na kwamba Wayahudi walifurahia kitendo cha Herode, na wapa habari njema ya kwamba lilikuwepo kanisa, walikuwepo baadhi ya waumini waliosimama imara, walijikusanya wakaenda kumwombea Petro ili Petro afunguliwe. Haleluya! Napendekeza wewe na mimi tu katika kundi la wale walioenda kukaa na kuomba kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya Petro. Maandiko yanasema kanisa likakutanika kwa ajili ya kuomba ili Petro afunguliwe. Haleluya. Sema basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa la Matai, hata kama wapatikane Wayahudi ndani ya kanisa la Matai, ninapendekeza wawepo wana maombi pia, ili kupambana na nguvu ya shetani. Haleluya. Mtaa wa Matai, Bwana anatafuta watu watakaojikusanya matatizo yanapotokea, shida zinapotokea. Hamuna haja ya kumwomba mchungaji eti kuna mtu ana mapepo. Mapepo unaombea mwenyewe, mnaombea kamati ya maombi ndani ya nini? Ya kanisa. Haleluya, haleluya. Hili sio kanisa la wanajiita kanisa la kiroho kwamba maombi ni mchungaji. Wapi imeandikwa hiyo? Wapi? Ndio maana leo wanapigwa hela. Unaleta kadumu unakuja na kadumu na kuwekea mafuta, unalipa hela, kwambia nenda kajipake mara kadhaa utakuwa tajiri. Nione walioenda kule Mbeya alipokuja mwanani yule mwamnini. Haya, nione mikono walioenda. Na wana vichupa, tunataka tuvichome katika jina la Yesu. Vichupa vya mafanikio. Unafanikiwa kupitia kachupa. Yaani unanunua kachupa, unampa hela yeye, unafanikiwa wewe.
Hivi unatumia akili kweli wewe? Kanisa hili la Bwana, kila muumini ana nguvu ya maombi. Haleluya. Cha msingi cha kwanza, aombe toba na msamaha kwa dhambi na makosa yake, atengeneze na Mungu wake. Haleluya. Mungu wetu ni mwingi wa rehema. Kumbuka Paulo mwenyewe alikuwa muuaji, lakini sasa ni mtume wa nani? Na Mungu alimsamehe wakati ule ule. Panapo majira yale yale, sikiliza, kuna majira ya maumivu, kuna majira ya taabu, kuna majira ya shida, kuna majira ya majaribu. Mshikilie Yesu katika majira yote. Haleluya. Usikubali kuyumbishwa na chochote. Kuna majira ya kufilisika, vumilia, pambana, utainuka. Haleluya. Kuna majira ya kufiwa, vumilia, mlilie Kristo atakufariji. Kuna majira ya kujifungua, kuna majira ya kila namna. Naomba nikupendekezee katika mchana huu, kumbuka ya kwamba Yesu awe Bwana wa majira yote. Haleluya. Herode kaua Yakobo, sasa anamkamata Petro na anamweka chini ya ulinzi wa askari 16. Anasema wanne wanne, makundi manne, 4 mara 4 10 na ngapi? 16. Mtu huyu, yani wewe ni tishio. Nakumbuka kipindi tukiwa tunaishi Dar es Salaam, nikiwa kijana mdogo kule Vingunguti. Mwenye nyumba aliamua kwenda kufanya mchezo. Alikuwa ni mtu wa Tanga. Akaenda akafanya mchezo, nikaanza kuumwa. Niliugua karibia mwaka mzima. Ukipima hamna ugonjwa. Wakamfuata mama. Wanamwambia, wewe umekaribishwa. Hivi ulipiga hodi hapa? Hapa Dar es Salaam mpaka upige hodi. Kuna mbabu fulani mganga mtaalamu. Wenzako tulipofika tulienda kwanza kule, yule akatukaribisha, mama twende, mtoto wako atapona. Mama akasema hapana, ni bora afe katika Kristo kuliko kufia kwa waganga. Haleluya. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, naumwa tu, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mpaka mwaka unakamilika. Mama akanyosha mikono akasema, Mungu, huyu mtoto naruhusu tu alale, ameteseka sana. Akamwambia babangu mzazi, sasa we baba, unajua watumishi wanazunguka sana, babangu ni mchungaji mstaafu. Huyu mtoto sasa mimi sipeleki kokote, ni zamu yako sasa. Huyo sasa na wewe zunguka naye. Mama ananisimulia, akiniangalia leo anasema, yani wewe ndio kale katoto ambako nilikata tamaa. Kweli Mungu anaweza. Baba akanichukua. Aliponichukua akamwambia Mungu, niache kazi yako nizunguke na mtoto hospitalini. Naomba umponye. Naomba umponye. Nikapona mpaka leo. Nikiwa mtu mzima nimerudi Dar es Salaam. Nikakutana na yule mwenye nyumba akiwa ni mbabu. Aliposikia Haruni Kikiwa akakumbuka jina, akaniambia, mshukuru Mungu wa baba yako na mama yako, kwa sababu nilichokifanya niliporudi Tanga, niliambiwa usirudi pale nyumbani, wale watu ni hatari, wale sio wa kuchezea wale. Na kweli hakurudi. Baba hakulipa pango la nyumba mpaka tulipohama. Alikaa bure. Alikaa nini? Kumbuka miaka ile hamna simu, wale wa zamani mnaelewa. Simu zimekuja tu 2001, 2002. Si mnakumbuka? Na walikuwa iko kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Lisimu akilibeba linakuwa lizito kabisa hapa. Kwa hiyo aliondoka, ikafika muda baba amehama. Alipohama ndipo akarudi. Ni kweli shetani yupo, Na anafanya kazi, lakini Mungu ana uwezo kuliko nguvu za giza. Haleluya! Mungu ana mamlaka, mamlaka yake ni kuu kuliko mamlaka ya shetani. Haleluya! Usiende kwa waganga, usiende kwa wachawi. Panapo majira ya kujaribiwa, bakia na Yesu. Haleluya! Bakia na Yesu. Maandiko yananiambia kanisa likaomba. Wakati kanisa linaomba, maandiko yanasema ghafla nuru ikatokea. Haleluya! Gerezani nuru ikatokea. Ghafla Petro anashtuka, anapigwa ubavuni, anaambiwa inuka, vaa viatu vyako, vaa nguo zako, nifuate. Haleluya! Nuru inakwenda kutokea katika maisha yako, nuru inakwenda kutokea katika biashara yako, nuru inakwenda kutokea katika ndoa yako, ndoa ambayo inapitia magumu. Bwana ataleta nuru yake. Endelea kuomba. Haleluya. Petro akapigwa ubavuni, akaambiwa inuka, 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 ondoka upesi. Alipoambiwa, minyororo yake ikamwanguka, yaani minyororo ikaachia. Haleluya! Minyororo haikuachia mpaka alipoinuka. Minyororo haiwezi kuachia mpaka utakaposikia sauti ya Bwana ya kuinuka kutoka katika kifungo chako, ya kuinuka kutoka katika gereza lako, la kuinuka. Kubali kwanza kuinuka kabla minyororo haijafunguka. Yaani maana yake kubali miungu yako, kubali hirizi zako, kubali tunguli zako, kubali pete zako, kubali kila aina ya kitu ulichopewa na shetani, kitoe, kiteketezwe, ndipo utakapoona minyororo ikifanyaje? Ikifunguka. Usisubiri ifunguke ndipo mchague Yesu. Mchague kwanza. Anaangalia imani, anapima imani. Pastor Lunyungu, mtu mmoja nikiwa mchungaji kule Masasi, kule Mwanza. Nimehamia Mwanza 2003. Ndio mtaa wangu wa kwanza kabisa, ulikuwa mwezi wa 3. Nilikabidhiwa ule mtaa na mchungaji Joseph Mngwabi, alikuwa ndo mchungaji wa mtaa ule. Muda mimi nafika, yeye akawa anaitwa kwenda kuwa mkurugenzi Mara Conference. Mchungaji Mngwabi akanikabidhi mtaa. Nikafatwa bwana. Nikapelekwa katika familia ya mama alikuwa anaumwa muda mrefu. Amekonda, ameisha. Wanasema wakipima waoni magonjwa. Mchungaji Makama, yani shetani kaficha ugonjwa. Lakini mtu ameisha, ameisha. Tukafanya maombi. Tukaomba na timu ya wainjilisti. Tukamaliza tukaondoka. Tukarudi tena. Tukamaliza tukaondoka. Tukarudi tena. Tukamaliza tukaondoka. Baadaye nikasema hapana. Nikamwambia naomba mnipe nafasi nikae na mgonjwa. Nikamwambia mgonjwa, wewe unatuchezea. Hakuna nguvu za giza ambazo zinaweza kushinda wakati tukimuita Yesu, hazipo. Wewe kuna kitu bado haujatoa. Sukuma huyo, kuna wasukuma hapa? Nione mikono ya wasukuma. Ameng'ang'ania kitu kapewa na mganga, hakuwa tayari kukitoa. Sasa nikasema haiwezekani, tunaombea mtu, tunaomba, tunaomba, Mungu gani huyu? Sisi Mungu wetu sio Baali bwana, ni Mungu anayesikia. Nikamwambia mama, sikiliza, hatuji kuomba tena mpaka utuambie umebakisha nini. Akaanza kulia machozi, analia machozi. Mchungaji Emmanuel anaanza kulia machozi.
Analia machozi mgonjwa. Kumbuka mgonjwa ameisha, lakini bado alikuwa na kitu ameking'ang'ania. Mgonjwa ameisha, lakini bado ana kitu ameking'ang'ania kama tumaini lake. Alafu anawaambia ombeni. Kumbe anatuchora tu. Akiendelea kulia anasema, mchungaji, niliambiwa hiki kichwa salia nikitoa na kufa. Nikasema toa ufe. Toa ufe katika Kristo. Yaani kama kufa ufe ukiwa sio mganga, kwani hata hivi sasa unakwenda kufa. Si bora ufe ukiwa Mkristo? Alafu wana umoja, wanandoa kwenye mambo ya uchawi. Mume unamuuliza mamna, umeona kuna hamna, hey, hamna, hamna ndo tabu, ndo makoye. Wewe nango. Sikiliza pastor. Baada ya muda bwana, kumbe alibakiza pembe moja. Aliambiwa hii ukiitoa tu unafanyaje? Unakufa. Na mimi nikamwambia leo nataka ufe mbele yangu, sababu hata usipotoa bado utakufa. Ni bora ufe lakini ukiwa umefanya matengenezo. Haleluya. Aliposema hivyo nikawaita mashemasi, kwani nimewatoa nje, sababu nilijua watamuonea huruma. Kuna watu wana huruma, utasikia ni mchungaji katoa vyote, wewe unajua tumechoma vyote, wewe unajua haya masuala ni ya mtu na Mungu. Usije ukamsemea mtu wewe tumechoma, hujachoma vyote, yeye ndo anayejua. Siku zote nikiwa jamani, huyu mtu haya, unajua mchungaji tumekaa naye ametoa, alichoma vyote tumekavichoma. Mungu gani huyu ambaye tunaomba hasikii? Wapendwa, baada ya kutoa kale kapembe tukakateketeza. Unajua kalikuwa kanapumua, unachoma kanaruka, pe, kanaruka, kanaruka. Jamani, shetani yupo. Unanyiwa, mnafinyiwa vipo, mna uchawi nyinyi. Uchawi wa kumloga mtoto wa dada yako, na wenyewe uchawi au uchizi? Sasa kama ungekuwa na uchawi ungesaidia. Tulale tukute barabara imepigwa lami asubuhi. Sababu huu uchawi una maana huu. Halo? Uchawi, mtoto wa kaka yako yuko shule, unamloga ili asifaulu. Huo nao ni akili huo? Si uchizi? Hamna uchawi hapa. Pembe inaruka inapumua. Tukasema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kakatulia, kakaungua. Yule mama ni mzima mpaka leo, ana afya. Wapendwa, ni kwa nini bado hauko tayari kusikia sauti inayosema ondoka? Katika gereza lako nuru ikishuka, sikia sauti ya malaika. Na niwaambie wapendwa, katika makambi haya Bwana amemtuma mchungaji Makama, Bwana amemtuma mchungaji Lunyungu. Hawa ni wajumbe wa Bwana, ni malaika, ili kutuambia kuondoka katika vitu mbalimbali ambavyo shetani ameviacha katika maisha yetu. Ukiguswa piga hatua. Haleluya. Petro akaondoka. Alipoinuka ndipo minyororo ikafanyaje? Yaani huwezi ukapona wakati uko nusu kwa shetani, uko nusu kwa nani? Kwa Yesu. Haiwezekani. Ni lazima uchague, rafiki yangu. Haya makambi yamekuja ili tupokee nguvu, na hatuwezi kupokea nguvu ikiwa hatutafanya matengenezo ya kweli, ikiwa ni pamoja na kuinuka mahali tulipo. Wakati wanaondoka, mlango wa kwanza ukafunguka, wa pili ukafunguka, wa tatu ukafanyaje? Ukafunguka. Yote ikafunguka, hata lango la chuma lilifunguka. Sikia, katika makambi haya milango yako yote iliyofungwa inakwenda kufunguka. Baraka zako zilizofungwa zinakwenda kufunguka. Sikia, Bwana anachotaka wewe ukubali kuondoka. Haleluya, haleluya. Amua kuondoka, utashuhudia. Mchana wa leo, ikiwa namwambia Mungu nisaidie, nipatie ujasiri ili katika makambi haya niondoke. Katika makambi haya, pamoja na hila za yule Farao, pamoja na hila za Herode, Pamoja na hila za shetani, mimi Bwana nataka kuinuka niondoke. Yesu niwezeshe. Simama tunapokwenda kuomba mchana wa leo. Unamwambia Bwana nataka kuondoka. Petro alipotoka ndipo anagundua kumbe sioti. Mwanzoni alidhania anafanyaje? Anaota. Utaokolewa katika mazingira kama ya ndoto, lakini ndio ukweli wenyewe. Tujiachie mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa sababu katika mchana wa leo umetufunulia neno lako ukitueleza magereza ambayo tupo ndani yake, na kwamba tunahitaji kutoka nuru inapoingia. Na sisi tumegundua kwamba miongoni mwetu ziko dhambi ambazo tumezishikilia kwa muda mrefu, na kwa siku ya leo tumekubali kuziacha. Gusa mioyo yetu, gusa akili zetu, ili hata shetani anapokuja tumtambue kwa sura yake. Baada ya makambi haya tukawe tumebadilishwa. Ikiwa kuna mtu katika kambi hili anazo hirizi, anavyo vitu fulani vya kishirikina katika nyumba yake, kwa sababu umekubali asikie neno hili, mkumbushe kujitoa mikononi mwako. Msaidie kuachilia vitu hivyo na kuvileta mbele zako, vikateketezwe kwa moto, na Roho Mtakatifu aingie ndani yake. Baba Mtakatifu, inawezekana mwingine gereza lake ni uzinzi, na kwa sababu amesikia neno lako katika masaa haya, kamguse abadilishe nia yake. Lakini kuna waliojitoa mbele zetu, wamekuja kwako, wanataka kubatizwa. Tunaomba uwabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Na unapowabatiza wao, na sisi tumechafuliwa, tunaomba utubatize katika maisha yetu. Unapoondoka mchana wa leo, uwe pamoja nasi, uturudishe tena tukiwa salama, maana tunaomba kwa jina la Yesu, amina.